Ukuta umebomoka na kama haujabomoka utabomoka. Niseme tu kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Siasa zinafanyika, mambo yanafanyika ni kwa sababu kuna amani na utulivu. Kwa hiyo kama kuna mtu au kikundi cha watu wanataka kutumia siasa kuleta uvunjifu wa amani, kwa Dar es Salaam hiyo nafasi haipo. Na ndio maana nimewambia kwamba ukuta kama mnavyoona ndio unavunjika, hamna kitu hapo. Kwa hiyo wananchi na raia wema ambao wanataka amani na utulivu, acheni waendelee hao viongozi wanaotaka kuweka ukuta, ili tukutane nao tarehe 1 mwezi wa 9, na tutakutana nao kweli kweli. Na ili habari ya kuniambia kwamba anasema tunafanya mazoezi sana, walitegemea vyombo vya dola visifanye mazoezi. Tutafanya sana, ndio kazi yetu. Yaani sisi tukae tu kwa sababu tukionekana barabarani mashaka. Mashaka ya nini? Maana kama wanafanya jambo ni halali, wana wasiwasi na sisi kwa ajili ya nini? Lakini basically habari ya ukuta haipo Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam, nyinyi jiandaeni kufanya kazi zenu, hakuna mtu atathubutu kuingia barabarani. Hiyo nafasi hakuna. Na kama wanataka wajaribu.
Ni askari wa jeshi la polisi mkoani Mtwara ambao wameendelea na mazoezi ya ukakamavu, ambapo leo hii wamefanya mazoezi wakizunguka viunga vya mji wa Mtwara wakiwa na vifaa vyao vya kazi wakiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Tobias Sedoyeka. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro anaeleza.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuhitimisha mazoezi katika uwanja wa Mashujaa, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Tobias Sedoyeka amesema mazoezi hayo ni ya kawaida na dhumuni lake ni kwa ajili ya ukakamavu na kuwataka wananchi kutokuwa na hofu kutokana na milio iliyojitokeza.
Kwa hiyo wananchi wasio na hofu, kwa sababu tulikuwa ni mazoezi yetu ya kawaida na tumejaribu kutumia vifaa ambavyo tumekabidhiwa na serikali kwa ajili ya matumizi za kazi za polisi katika kukabiliana na uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo wananchi wasio na hofu kusikia milio ambayo imetokeza.
Aidha, amesema jeshi hilo halina nia mbaya na wananchi na kuwataka kutii sheria bila shuruti na kusema wako tayari kwa lolote kukabiliana na wanaokiuka sheria.
Sisi wakati wote tuko tayari kwa lolote. Hatuna nia mbaya na wananchi na hatuna sababu ya kukorofishana na wananchi, isipokuwa waamini kabisa ni mazoezi ya kawaida. Mfahamu kwamba sisi ni wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo tunakabiliana na mtu yeyote ambaye kwa njia moja au nyingine anakiuka sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakatii sheria bila shuruti.
Lakini kwa jinsi ambavyo nimeona, nimeshuhudia, nimeona wana vyombo ambavyo kwa kweli vinatosha kuhimili swala la ulinzi.
Kitu cha kwanza mimi ninaogopa, sijui kinachoendelea. Umeona? Nilikuwa kwenye kazi zangu kule, mara nasikia mabomu sijui nini. Umeona? Sijui kinachoendelea kifupi.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi.
Tulikuwa ni mazoezi yetu ya kawaida na tumejaribu kutumia vifaa ambavyo tumekabidhiwa na serikali kwa ajili ya matumizi za kazi za polisi katika kukabiliana na uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo wananchi wasio na hofu kusikia milio ambayo imetokeza.
Aidha, amesema jeshi hilo halina nia mbaya na wananchi na kuwataka kutii sheria bila shuruti na kusema wako tayari kwa lolote kukabiliana na wanaokiuka sheria.
Sisi wakati wote tuko tayari kwa lolote. Hatuna nia mbaya na wananchi na hatuna sababu ya kukorofishana.
Mji wa Mtwara wakiwa na vifaa vyao vya kazi wakiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Tobias Sedoyeka. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro anaeleza.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuhitimisha mazoezi katika uwanja wa Mashujaa, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Tobias Sedoyeka amesema mazoezi hayo ni ya kawaida na dhumuni lake ni kwa ajili ya ukakamavu na kuwataka wananchi kutokuwa na hofu kutokana na milio iliyojitokeza.
Kwa hiyo wananchi wasio na hofu, kwa sababu
Ukuta umebomoka na kama haujabomoka utabomoka. Niseme tu kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Siasa zinafanyika, mambo yanafanyika ni kwa sababu kuna amani na utulivu. Kwa hiyo kama kuna mtu au kikundi cha watu wanataka kutumia siasa kuleta uvunjifu wa amani, kwa Dar es Salaam hiyo nafasi haipo. Kama wanafanya jambo ni halali, wana wasiwasi na sisi kwa ajili ya nini?
Lakini basically habari ya ukuta haipo Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam, nyinyi jiandaeni kufanya kazi zenu, hakuna mtu atathubutu kuingia barabarani, hiyo nafasi hakuna. Na kama wanataka wajaribu.
Ni askari wa jeshi la polisi mkoani Mtwara ambao wameendelea na mazoezi ya ukakamavu, ambapo leo hii wamefanya mazoezi wakizunguka viunga vya
Na ndio maana nimewambia kwamba ukuta kama mnavyoona ndio unavunjika, hamna kitu hapo. Kwa hiyo wananchi na raia wema ambao wanataka amani na utulivu, acheni waendelee hao viongozi wanaotaka kuweka ukuta, ili tukutane nao tarehe 1 mwezi wa 9, na tutakutana nao kweli kweli. Na ili habari ya kuniambia kwamba anasema tunafanya mazoezi sana, walitegemea vyombo vya dola visifanye mazoezi. Tutafanya sana, ndio kazi yetu. Yaani sisi tukae tu kwa sababu tukionekana barabarani mashaka. Mashaka ya nini? Maana